رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan ayuha al-ikhwatu al-mustami'una fi hadhihi al-halqa allati naftatihu fiha al-bab ath-thalith ashar, wa huwa babun fi al-fitnati, wa huwa akhiru babin fi al-qism al-awwal min al-juz'i al-awwal wa ma'a al-hadithi as-sadisi was-sab'in. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji katika kipindi chetu hichi ambacho tunaanza ndani yake mlango wa 13 utakaokuwa unazungumzia fitna, mlango ambao utakuwa ndio mlango wa mwisho katika sehemu ya kwanza katika juzuu ya kwanza ya kitabu hichi, tukiwa na hadithi ya 76. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala innal fitnata hahuna wa ashara biyadihi nahwa al-mashriq. Qala Jabir ibn Zaid qala Ibn Abbas والناس ينتظرونها بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تشعبت من نحو المشرق فالناجي من نجا منها والهالك من هلك فيها. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Umar amesema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika fitna itatokea upande huu, akaashiria kwa mkono wake kuelekea upande wa mashariki. Kasema Jabir bin Zaid, kasema Ibn Abbas, na watu walikuwa wakiingojea yani hiyo fitna baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata ilipodhihiri mpaka kupelekea hali ya mambo kuzongeka upande wa mashariki na watu kutengana makundi kwa makundi. Basi muokokaji ni yule aliyeokoka kutokana na fitna hiyo, na muangamiaji ni yule aliyeangamia ndani yake. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yara ba'du al-ulamai anna al-fitnata hahuna hiya al-fitnatu allati waqa'at baina as-sahabati fi ma'rakati al-Jamal. Wanaona baadhi ya maulamaa kuwa makusudio ya fitna katika hadithi hii ni ile fitna iliyotokezea baina ya masahaba katika vita vya Jamal. Wal-isharatu nahwa al-mashriqi inma hiya ila al-jihati allati kanat fiha waq'atu al-Jamal wa hiya nahiyatu al-Basra. Na kuashiria upande wa mashariki katika hii hadithi ni kuashiria ule upande ambao au ni ishara ya ule upande ambao vimetokezea ndani yake vita au vita vya Jamal ambao ni upande wa Basra. Wa inna ma'tana ash-shari'u bitanbihi 'alayha li'annaha kanat awwala khurujin bibaghyin 'ala al-imam al-'adil. Lakini sheria imetilia umuhimu kuvielekezea macho hivi vita hivi au hii fitna hii bidhati, yani kwa dhati yake, pasi na fitna nyingine, kwa sababu fitna hiyo ilikuwa ndiyo fitna ya mwanzo ambayo ndani yake watu wametoka dhidi ya imamu aliyekuwa mwadilifu. Faqauluhu fannaji man naja minha wa huwa alladhi lam yakhruj ma'ahum wala sawwaba khurujahum wala ahabbahu wala radiya bihi bal karihahu wa bari'a ila Allahi minhu. Kwa hivyo kauli yake ya kusema kwamba aliyeokoka ni yule mwokokaji ni yule aliyeokoka kutokana na fitna hiyo, makusudio yake ni yule ambaye hakutoka nao dhidi ya imamu, yani hakutoka na wale watu waliotoka dhidi ya imamu mwadilifu, wala hakuitakidi kuwa ni sawa ule utokaji wao dhidi ya imamu mwadilifu, wala hakupenda kutoka kwao kule, wala hakuridhika na kutoka kwao kule, bali kakuchukia na akajitenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kutoka kwao kule dhidi ya imamu aliyekuwa mwadilifu. Wa qawluhu walhaliku man halaka fiha ay dakhalaha wa ahabbaha au radiya biha au sawwabaha. Na kauli yake inayosema kwamba mwangamiaji ni yule aliyeangamia katika fitna hiyo, maana yake ni yule ambaye aliyeingia fitna hiyo au akaipenda au akaridhika nayo au akaamini kuwa kutoka kwao kule dhidi ya imamu aliyekuwa mwadilifu ni jambo la sawa lililokuwa sahihi. Walhadithu yuhadhiru min alfitani walkhawdi fiha, na hii hadithi inahadharisha sana kuingia katika fitna. Wa min alfitani allati ibtuliyat biha alummatu fi waqtina alfitanu almadhhabiyya wastibahu ba'dihim dama ba'dhin Wataawunu maa alkuffari wannasara walyahudi liqitali ba'dihim ba'da. Na miongoni mwa fitna ambazo umma umepewa mtihani nazo ni fitna za kimadhehebu katika wakati wetu, na kuhalalisha wengine damu za wengine, na kusaidiana na makafiri na manasara na mayahudi kwa ajili ya wengine kuwapiga wengine, yani Waislamu wengine kuwapiga Waislamu wengine. Nasalullaha ta'ala an yub'idana min alfitani ma dhahara minha wama batan. Tunamuomba Allah mtukufu atuweke mbali na fitna zilizokuwa za dhahir na zilizokuwa za batin, yani za siri hazionekani. Wa naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linaqraa au linuwasila fi qiraati alhadithi alakhiri min hadha albab. Na tutaonana tena kwa uwezo wa Allah mtukufu katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi ya mwisho katika mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.